Namba 1 ni Rosemary Simon Masaka, anatoka Isuna shule ya msingi, wilaya ya Nzega, anapotoka mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu.
Na yule ambaye ni mshindi wetu wa kwanza ambaye anaiwakilisha Tabora kama mkoa atakwenda kushindanishwa na washindaji wengine wa mikoa mingine 12 ambao zoezi hili limefanyika, na atapatikana mshindi wa kwanza, wa pili na watatu kwa ngazi ya taifa. Hitimisho la mashindano haya litafanyika Dodoma hapo baadaye, na hivyo tuendelee kumwombea mshindi wetu kutoka Tabora awe miongoni mwa tatu bora ili apate zawadi nyingine kubwa. Mshindi wa kitaifa atapata shilingi milioni 1 na mshindi wa tatu kitaifa atapata shilingi 600,000. Kwa hiyo pamoja na hizi zawadi zote ambazo ameshapata, akienda taifa kule akawa mshindi wa kwanza, wa pili au wa tatu, atapata zawadi nyingine kubwa zaidi.
Tunaposema kuandika insha hatukuichukulia kama mtihani. Tulitoa mada ambazo zilikuwa 4 na hizo mada tulizipeleka kwa walimu siku 7 kabla ya kuanza kuandika. Lengo ni ili mtoto aweze kutafuta majibu. Akiwa anatafuta majibu, anajifunza, anapata vitu mbalimbali vya kuja kuandika.
Ndoa za utotoni ni kitendo cha kijana kuoa au kuolewa akiwa chini ya miaka 18. Na mimba za utotoni ni hali ya binti kupata ujauzito akiwa chini ya miaka 18.
Serikali inatakiwa ikomeshe kabisa ndoa na mimba za utotoni na ichukue hatua kali ambao wanawapa ujauzito hao wanakamatwa na kuchukuliwa sheria kali.
Niwapongeze watoto wetu, wanafunzi wote walioshiriki katika zoezi hili la insha na wale walioshinda kwa uandishi mzuri kuhusu kupinga mimba na ndoa za utotoni. Niambie jamii kabisa kwamba ni vyema tukaendelea kuheshimu sheria. Hatutamfumbia macho mtu yeyote ambaye atampatia mimba mtoto wa shule au mtoto ambaye bado hajafikia ule umri wa kupata mimba chini ya miaka 18. Sheria tutahakikisha inachukua mkondo wake bila kupepesa macho, bila kufumba macho. Kwa hiyo ni waombe wazazi wawe makini na watoto, lakini tuendelee kutoa elimu kwa watoto wetu ngazi ya familia. Akina mama wenzangu, naomba tuhakikishe kwamba mtoto anaporudi shule, chukua muda wa kuongea na mtoto wako. Chukua muda wa kujua mtoto wako anakabiliwa na changamoto gani, ili kuepusha madhara ambayo watoto hao wanafanyiwa. Yapo matendo sio mazuri wanafanyiwa watoto na unakuta wazazi hawajui. Hiyo ni kwamba mzazi unakuwa mbali na mtoto, lakini mtoto ana haki yake. Mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kupendwa, mtoto ana haki ya malezi bora. Kwa hiyo naomba wazazi wetu wote wa mkoa wa Tabora tuwape haki watoto na kuangalia kwamba hawatendewi vitendo ambavyo viko kinyume na sheria za nchi yetu. Ndugu zangu washiriki, niwaombe watoto wenyewe sasa. Watoto mnaonisikiliza hapa, niwaombe na nyinyi mjitambue. Mtu amekutendea kitu ambacho sio, rudi nyumbani umwambie mama yako au baba yako. Tunaelewana watoto? Mtu amekufanyia vitu ambavyo ni vibaya, rudi nyumbani umwambie mzazi wako, ili tuweze kuchukua sheria kali kwa yule aliyekufanyia vitendo vibaya.